Nitawapa picha za gari lile kusudi muweze kuzitangaza. Picha hilo gari ambayo tunadhani kwamba kwa taarifa tulizonazo ndio gari iliyohusika kwenye huo utekaji. Kwa hiyo baadaye DCI hizo picha nafikiri zipo. Tutazitoa baadaye Oh, nataka mzione. Na hii gari ukiona ni aina ya safu, na wale waliokuwa kwenye tukio nishushe chini, mtaleta tu, sio na mashaka. Utaona ni aina ya safu, na wakati ule wa asubuhi ulikuwa unaona kama black, na ukiona chini kwenye ufito wa chini wenzetu waliokuwa kwenye tukio wanatambua kwamba ni gari ya namna hiyo. Mbona watu wa mbele hamsemi ni wapi pia? Sasa kwa sababu ni gari imepotea yale maeneo yenye namba, tutaonyesha. Tayari? Haya, kama kuna swali.
Swali hapa.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Jamali Hashim na maswali.
Sawa kaka.
Kuna tetesi kutoka mitandao ya kijamii, na lazima niziulize kwa sababu ni tetesi, inawezekana zikawa zina ukweli kiasi fulani, kwamba kuna baadhi ya wapelelezi kutoka nje wameshaanza kufanya na wenyewe upelelezi kimya kimya. Sasa ningependa kujua kama mna taarifa hizo na kwa sababu tumeshaona juhudi kubwa ambazo mmeshazifanya. Alafu swali lingine ni kuhusiana na juhudi tumeziona, tumezisikia, hata mimi binafsi nimeziona kwa macho yangu, lakini hauoni kwamba ni wakati sasa mnahitaji ushirikiano hata na watu wengine ambao wameweza kufanya juhudi za muda mrefu na wakaweza kuwabaini wahalifu wa hapa?
Nikushukuru sana kwa swali lako. Sisi tunashirikiana na Interpol vizuri sana. Interpol vizuri sana kwa sababu tuna system ambayo tunawasiliana. Lakini kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo. Na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi Vimefanya hiyo kazi. Hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa ninalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi, yani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu anakuja si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Naam.
Swala la pili la
Kamanda Sirro, na mimi naitwa Hakim Naeka kutoka kampuni ya Mwananchi Communications. Nilikuwa na maswali mawili matatu. Kwanza, kwa uchunguzi wenu tukio hili mnalihusisha na nini?